Refresh.
We have known Enock kupitia kundi la YAMOTOBAND, but now as a solo artist ana handle vipi muziki wake? Because according to him hajapata management bado ambayo itaweza kusimamia kazi zake za muziki kama yeye anavyotaka. Amekuwa kwenye management tofauti tofauti ambazo hazikumnufaisha na kutendea haki muziki wake, ikiwa ni pamoja na ile management kutoka UGANDA ambayo ameachana nayo recently. Msikilize Enock akieleza zaidi on Refresh.
Nilisign contract na management moja ambayo inaitwa Chako Music. Kila mtu aweza kuiona kwa sababu niliwaita baadhi ya waandishi wa habari kuja kushuti, kuweza kushuti yale matukio mpaka na sign contract watu waone nini ambacho mimi sasa hivi ninachokifanya. Wasije kanaona tu labda msanii ana danki danki tu kama njio, umeona? Lakini matokeo yake sasa baada ya kusaini sawa, tumekaa kama cabinet nini tufanye, wakaniambia bwana hapa kila kitu kitakuwa hivi na hivi na hivi. Na kutokana na contract zao nilivyosoma ndani nilikuta vitu vingi vizuri. Yaani vingi vizuri, na ndio maana nikasaini, nikakubali kusaini. Na mara mwisho baada ya kusaini wakati naenda UGANDA sasa katika show. Sikufanya ile show, lakini baada ya kufika sasa UGANDA tukaanza sasa kuona, nikaanza kuona zile process ambayo mimi nilitegemea nitaziona, sikuziona tena. Nikaona sasa mambo yanaingiliana, anatoka huko anaingilia huko, anatoka huko anaingilia huko, nikamwambia hapana. Mimi siwezi kufanya kazi na management ambayo haijui thamani ya msanii yuko wapi. Na nini ambacho anatakiwa afanyie msanii, kwa sababu mapokezi yake mabaya. Hata sehemu pia kufikia mbaya. Msanii sijui yani wa mwendo ni kama msanii yani yupo yupo tu anamweka tu yupo, yani yupo yupo tu. Lakini mwisho wa siku nikasema basi mimi nitajua nini ninachokifanya. Kwa sababu pia walikuwa hawataki mimi niende tena mpige picha. Wakaniambia ukitaka kuja na mpige picha basi lazima wewe umlipie nauli, yani umlipie kama tiketi ya ndege mkatie aje. Na hivyo hata hivyo pia walikuwa wanataka wanifanye mpango mimi anipe tiketi ya basi. Kaambia hamna kitu kama hicho, kwa sababu yani mpaka mmekuja Tanzania, mmetoka huko mlikotoka, mmekuja Tanzania kuja kumfuata ENOCKBELLA. Kwa hiyo mmejua ni kitu gani ambacho anacho Enock, na Enock ana thamani gani kwenu mpaka mmekuja kumfuata, au ana thamani gani Tanzania mpaka mmemfuata, umeona? Kwa hiyo baada ya kuona kitu kama hicho kimetokea, nikamwambia ngoja kwanza nirudi mimi Tanzania, afu nitakapofika sasa nitajua nini cha kufanya. Lakini baada ya kufika kurudi tu, nimerudi tu sina kama wiki mbili saizi baada ya kurudi. Lakini niliporudi sioni sasa chochote ambacho kinaendelea yani kwao. Sasa naona kama napoteza wakati, unajua? Na huwa mara nyingi pia kinachonifelisha kama Enock kuwa active sana katika kazi zake, unajua, kwa sababu ya management ninazopataga mara nyingi huaga hazipo active kabisa, nakuwaga mbovu. Yaani nafeli sana katika management. Lakini nikipata management ambayo kabisa inajitambua na inajua muziki ni nini na inajua kabisa thamani ya msanii yuko wapi, au Enock tumchukulie kama nani, yaani wanaweza kushangaa Tanzania nini ambacho mimi ninacho. Nina ngoma bro. Na nina ngoma aina tofauti na hata melody idea zake, na hata ukisikia hata Enock jinsi alivyoimba. Kuna ngoma nyingine mimi nimeimba, siimba bass, nimeimba sauti laini na uwezo kunijua kama Enock ndo kafanya muziki kama ule. Lakini kwa nini sasa wewe usisikile? Kwa sababu management, yani ile engo ya kuweza kunifanya mimi Enock nikasimama, kila mtu akajua kabisa Enock sasa hivi yuko wapi, sijaipata bado.
But also vipi kuhusu rumors zinazoendelea na kudai kuwa Rhino King kutoka kundi la The Mafik anaonekana kama anaiga style za ENOCKBELLA kwenye kutumia bass and all that, especially baada ya kuachia ngoma yao yani Waze The Mafik featuring Ruby. Enock huyu hapa on Refresh akitoa maoni yake juu ya issue hii hapa.
Kwanza mimi mwenyewe kwanza sasa hivi nahitaji kutengeneza muziki ambao uko tofauti. Kwa hiyo akibaki na bass, mwache abaki na bass. Ni kitu kizuri pia. Yaani pia kitu kingine pia amefanya kuni respect kwamba ENOCKBELLA alikuwa anafanya kitu kama hiki, ni kitu kizuri. Kwa hata yeye kufanya kitu kile, amefanya kitu kizuri, hajaribu, amefanya kazi nzuri, na siku zote anayefanya kitu kizuri pia wakati mwingine unatakiwa umsifie pia na umuombee dua ili kazi yake zizidi kuwa nzuri. Umeona? Kwa hiyo hajafanya kitu kibaya na wala sichukia alichokifanya, ni kitu kizuri tu kwa sababu vocal ni zile zile tu, sauti ni zile zile, ingawaje kila mtu ana toni yake. Yeye umemsikia unajua kabisa huyu sio ENOCKBELLA, unajua kabisa huyu Rhino sio ENOCKBELLA, lakini kwa Enock unajua huyu Enock. Kwa hiyo sio mbaya kwa sababu yeye ana unique yake, anahitaji kutengeneza unique yake, mwache atengeneze. Hapa tunapoimba bass na mbadilisha imba sauti laini. Sasa kwa nini ning'ang'anie kwenye bass? Mwache abaki na bass, kwa ni kitu kizuri pia.